Naungana na wananchi wangu, na ndio maana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwenye biashara yangu hiyo hiyo nimetoamo fedha karibu shilingi 800,000. Nimeamua kununua stationery kwa ajili ya kusupport wenye viti wa mitaa kwenye maeneo yao. Kata yangu ina mtaa mikubwa sana, mitaa 16, kwa maana mitaa mingi. Lakini sio hao tu, na kwa sababu katibu wa chama yuko hapa, nikaona na yeye nipitemo kwake na yeye watu wake. Ana matawi manne ya chama, na wao pia watapata rimu. Kila ambacho mwenyekiti wa mtaa atapata na yeye atapata kwa ajili ya kuhudumia, kwa sababu wakati huu mwaka huu ni wa uchaguzi, kwa hiyo makaratasi yanatumika sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba moja kazi utakayoifanya, nimeona nianze na hayo kwa ajili ya kile ambacho nimekifanya kwa ufupi, kama ambavyo katibu wa mbunge amefanya. Kwa hiyo mbunge anapiga hatua moja na mimi nafuata kwa nyuma yake. Kidogo, yeye anatoa kikubwa, mimi kidogo.
Sasa mimi sitakuwa na mengi kwa sababu mkutano sio wangu. Mimi nipongeze kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Nafikiri mmeona mamilioni ya fedha iliyokuja, si ndio jamani? Ni mengi sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Lakini nipongeze kwa ushirikiano ambao nauona. Binafsi imenifurahisha sana Mheshimiwa Diwani, kuona namna ambavyo chama na jumuiya zake, chama na serikali mnaweza kukaa pamoja mkafanya mambo yenu, lakini kuona namna mnavyofanya kazi vizuri kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa. Lakini Mheshimiwa Diwani, tukae, nikupongeze kwa kazi nzuri sana. Na mimi niwaambie wana Nkende, Mheshimiwa Diwani Komote ni jembe kwelikweli. Ni kati ya watu ambao hata mimi kwenye kazi zangu nimekuwa nikimtegemea sana katika ushauri. Mkiona mambo yanakwenda vizuri ni moja ya ushauri wa Mheshimiwa Komote. Mheshimiwa Komote, mimi nitaendelea kukutumia sana hekima yako, busara zako, lakini namna ulivyoweza kuituliza halmashauri. Halmashauri imetulia au uongo jamani? Na pakiwa na utulivu manake maendeleo yanakuja. Hakuna migongano. Mmeshuhudia makamu mwenyekiti anasema hapo, anawaongoza vizuri. Kwa hiyo ni kiongozi bora kama alivyosema, sio bora kiongozi, kwa sababu kazi zake anazifanya vizuri, anaweza kuiunganisha halmashauri, madiwani wote na wananchi kwa ujumla, na mambo yanakwenda barabara. Tunaongeza mapato, hatushuki, ni kwa sababu ya usimamizi mzuri. Lakini lazima tumpongeze mkurugenzi wetu wa halmashauri. Yule mama anafanya kazi nzuri, au uongo jamani? Kila mahali yupo na anatoa ushirikiano mzuri kwa madiwani wetu. Na bahati nzuri nilikuwa naangalia baraza la madiwani la Tarime mji, sijaona diwani mbovu. Nitafurahi nikiona wote mmerudi, sababu mnafanya kazi nzuri. Kwenye kata zenu nimepita na nitaendelea kufanya ziara kwenye kata zenu. Naona mambo mazuri ambayo yanafanyika kubwa sana, kwa sababu umewapa nyenzo ya kwenda kufanya kazi. Lakini hapa nimeona ulichotoa nyenzo ili watu wafanye kazi. Na mimi niwaombe wenye viti wa mitaa na watendaji. Nimemwona Mheshimiwa Diwani ana uchungu, anataka aone kazi inafanyika kwenye maeneo yake. Anaenda na kauli mbiu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi ifanyeje? Kazi ifanyeje? Amewapa nyenzo ili mkafanye kazi. Naomba mkafanye kazi kwa ajili ya wananchi, mkawatumikia wananchi ambao wanasubiria kuona matokeo ya kazi zenu, ili itakapokuja uchaguzi ujao msiwe na kazi kubwa ya kuomba kula, ila kazi zenu zitawaombea kula kwa wananchi. Tendeni haki kwenye kufanya kazi zenu na Mungu atawabariki sana.
Kwa majina anaitwa Daudi Magabe Kibiti, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kuibanga, kata ya Nkende, Tarime mjini. Kwanza kabisa nipende kutoa salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais jinsi anavyofanya kazi, lakini pia nipende kutoa salamu za shukrani kwa Mheshimiwa mbunge. Lakini pia nipende kutoa salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Diwani Daniel Komote kwa jinsi anavyotupambania sisi kata yetu ya Nkende. Ametupatia vifaa vya utendea kazi vya ofisini kwa ajili ya kuweza kuhudumia wananchi. Kwa kipekee sisi kama wenyeviti wa mitaa tutajitahidi kwa ajili ya kuweza kuhudumia wananchi, maana sisi ni wawakilishi wa rais, ni wawakilishi wa mbunge, ni wawakilishi pia wa diwani. Tutaendelea kumsemea. Mungu awabariki sana.
Kwa majina anaitwa Dickson Masero Peter, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kirumi, kata ya Nkende.
Binafsi mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa diwani kwa vitendea kazi nilivyokabidhiwa leo. Nina imani kwamba naenda kuongoza wananchi wangu vizuri na nitatekeleza kazi yote ya serikali bila rushwa yoyote, na naamini mtaa wangu wote utakuwa chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Asante, shukrani zangu zimwendee diwani, zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Jina naitwa Sabato Amos Marwa, ni mwenyekiti wa mtaa Sabasaba, kata ya Sabasaba. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Komote kwa kuweza kunialika kuja kwenye hafla hii ya kugawa vifaa vya ofisi kama unavyoviona. Mheshimiwa Komote ameona jitihada zangu ninazozifanya, ameona niunge mkono, na mimi ndo nimekuwa mwenyekiti jirani ambaye nimehudhuria hafla hii kuacha wale 16 wa kata yake. Asante sana.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.